Kwanza ni kuwashukuruni sana watu wa media sababu ya kuja pia katika safari kidogo toka Embu mpaka Kiriari. Lakini kuna mambo mawili ya kusema. Mambo mawili. Moja, nimeona kwamba Embu imepewa report ya kusema kwamba ni kaunti moja ambayo inakumbwa ama itakumbwa na njaa. Na kwa hivyo serikali inahimiza watu kwamba wachunge, sababu msimu huo unakuja na watakuwa na njaa kubwa. Na mimi nasema hivi kwamba katika Embu tuko na jamii ambayo ni ya dini, tuko na jamii ambayo ni ya siasa, na tuko na jamii ambayo ni ya uchumi katika taifa letu. Itakuwa aibu kubwa tukijua kwamba Embu iko karibu na Mountain Kenya. Embu ndiyo mito na ziwa ambazo zinalete mambo ya stima katika Kenya, na iwe kwamba Waembu wanaweza kufa njaa. Sababu gani? Aidha sababu samaki ambao zinatagwa asiliwi Embu, au chakula ambacho kimepatikana katika nyanda za juu za Embu hazigawanywi vizuri, au kama sio hivyo kuna chuki fulani ambayo ni lazima imalizwe katika Embu. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni kumuomba gavana wa Embu na viongozi wote ambao wamechaguliwa pamoja nao waangalie kwamba kusije kuwa na mtu mmoja ambaye atakufa Embu.